Jamaa mmoja katika eneo bunge la Tiaty, baada ya kukamilisha shule ya msingi, alisahau kabisa elimu, akarithi mke wa ndugu yake na pamoja wakajaliwa watoto wawili. Ila muongo mmoja baadaye, sasa jamaa huyo pamoja na mwenzake wameamua kuachana na shughuli za ufugaji na wizi wa mifugo katika bonde la Kerio na kujiunga tena na shule ya upili ya Tiaty. Mwenzangu Nuru Abdulaziz ana uketo wa taarifa hiyo.
Daniel Lumatwa mwenye umri wa miaka 25 kwa zaidi ya mwongo mmoja baada ya kukamilisha darasa la 8 na kurithi mke wa ndugu yake na kuwa baba watoto wawili, Lumatwa ameamua kurejea darasani.
Sikukuwa na yani kufikiria mzuri, mpaka sometimes kuna wakati hata nilienda mpaka nikawa mlevi, nikaingia maneno ya drugs kidogo.
Lumatwa alianza kubadilisha mienendo yake mwaka 2019 kwa kuanza kuenda kanisani.
Nikakaa chini tu nikajiongelesha mwili yangu, nikajiuliza, I've stayed home for more than 10 years and above. Nikakaa nikasema hii sasa nikiingia form 1 hapa si nitachukua just only 4 years. Mimi nataka nisome nikuwe doctor.
Jodwick Lokala pia ni mmoja wa wale ambao wamerejea shuleni baada ya muda mrefu.
Maisha bila masomo ni bure. Na mimi nikimaliza shule naweza kuwa kiongozi ama naweza fanya kazi kubwa ambayo wananchi wanafurahia ama wananchi wa Kenya watafurahia.
Aidha, walimu na viongozi wanasema kuwa shule hii sasa itasaidia kupunguza maovu katika eneo hilo.
Education as such has really transformed this place in terms of eradicating those other behaviors, which has put the name of this land, a big name, a bad name.
It is now us who are in office, positions of responsibility at this point in time, who have taken it upon ourselves to travel this path, and the path of transformation through education.
Viwango vya ukosefu wa elimu katika eneo bunge la Tiaty kufikia sasa vimefikia asilimia 75, ila kwa ujenzi wa shule ya upili ya Tiaty unatarajiwa kubadilisha hali. Nuru Abdulaziz, NTV.